Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika moja ya baraza ambalo linasimamia elimu nchini Tanzania. Hapa tukienda kuliongelea Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, siku ya leo ikiwa ni Januari 29 mwaka 2023, baraza hili la mtihani NECTA limeweza kutangaza matokeoyamtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2022, ambapo ikumbukwe mwaka 2022 tumeweza kuwashuhudia watu wakifanya mitihani, ambapo watu hawa ni watahiniwa wa kidato cha nne. Kwa hiyo siku ya leo kupitia NECTA wameweza kuyatangaza matokeo ya kidato cha nne, ambapo watahiniwa wa shule 456,975 kati ya watahiniwa 520,558 wenye matokeo ambayo ni sawa na asilimia 87.79. Kwa hiyo kwa upande mwingine ufaulu wa kidato cha nne ni asilimia 87.79. Wamefaulu watahiniwa kwa kupata madaraja kuanzia daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu na daraja la nne. Kwa hiyo kati ya hao watahiniwa waliofaulu kwenye asilimia 57.79, basi wasichana ni 243,285 sawasawa na asilimia 87.08, na wavulana ni 213,690 sawasawa na asilimia 88.60. Kwa hiyo kati ya wavulana wale wote waliofanya mitihani basi asilimia zao ni 88.60. Ufaulu huu wa mtihani wa shule umeongezeka kwa asilimia 0.49 ikilinganishwa na mwaka 2021. Kwa hiyo kwa sasa ufaulu huu wa asilimia 87.79 basi umeongezeka kwa asilimia 0.49. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwaka huu wa 2022 uliomalizika, basi watahiniwa wameweza kufanya mtihani na kufaulu vizuri. Kwa hiyo kiwango cha ufaulu kimeweza kuongezeka ndani ya mwaka 2022, ikionyesha kwamba watoto kwa sasa majumbani wanajitahidi kusoma. Kwa hiyo ufaulu ndio hivyo kama tulivyokuambia. Sasa kama Top 5 Media, kazi yetu sisi tumeweza kukusogezea linki hapo chini ya video yetu, yani nenda eneo ambalo limeandikwa description, moja kwa moja utakwenda kukutana na linki ambayo inakupeleka NECTA, utakwenda kuyatazama haya matokeoyakidatochanne. Kama una mwanao, kama ni mwanafunzi, basi moja kwa moja utaweza kuyatazama matokeo. Kwa hiyo nenda hapo eneo la chini kuna neno limeandikwa description, moja kwa moja tumekuwekea linki ya kutazama matokeo haya. Nenda eneo la comment ka comment, alafu tuambie kwa upande wako wewe unatokea mkoa gani. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.